Ninashukuru Yesu kwa ajili ya hii nafasi nimepata siku ya leo, na uzima pia amenipa na kibali hata kufika mahali hapa imegharimu mikono yake. Ikiwa nimesimama mahali hapa, kwa majina naitwa Judith Ongoro. Nashukuru Yesu kwa ajili ya hiyo. Rosie, songa hapo mbele, we ni msomaji maandiko, keti kwa kiti cha mbele na Biblia yako. Wacha twende katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 11. Haraka haraka Rosie. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 11.
Kitabu ni Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 11. Inasema, wapenzi, nawasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili
Wapenzi. Zipinganazo.
zipinganazo na roho.
Wacha tu hapo. Wapenzi na wasii kama wapitaji wasafiri. Hapa tunaona sisi ni wapitaji tu, ni wasafiri. Anatusii mahali hapa. Wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri. Zipukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Tuziepushe hizi tamaa za mwili ambazo zinapinga roho. Sisi tuziepushe hizi tamaa za mwili ambazo zinapinga roho. Sisi wasafiri ama tuliamua kusafiri, tukataa hizi tamaa ambazo zinapingana na roho. Unapokuwa unajua ulishika njia ya wokovu ukaokoka, kataa hizi tamaa ambazo zinapingana na roho, fuata roho na hakika roho atakuongoza katika njia za kweli. Tumsifu Yesu. Endelea katika milango mstari wa 12.
Mstari wa 12. Mwe na mwenendo mzuri
Muwe na mwenendo mzuri
kati ya mataifa,
kati ya mataifa.
ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatangazapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku za kujiliwa.
Amina. Muwe na mwenendo mzuri, yaani ili kama kuna wale wasioamini huyu Yesu, wanapokutazama wewe pia wapende hiyo njia, wapende hiyo wokovu ulio nayo, maana wanaona mwenendo wako ni mzuri, wanaona hakika umeshika njia ambayo inampendeza Yesu. Wacha wokovu wetu ijulikana hata tunapokuwa nje. Wasiookoka wanaposoma wokovu wako, naye wapendezwe na huko kuokoka, wakaseme fulani alikuwa hivi, lakini sasa amebadilika. Huu wokovu nami nataka nifuate huo wokovu wake. Tumsifu Yesu. Tuwe wokovu ambaye tuwe barua ya kusomeka. Yule wa nje ambaye hajaokoka anapokuona wewe, kitambo ulikuwa wewe ni mtu wa vita vita, lakini ulipojua Yesu vita umewacha tena. Wewe ni mtu mnyenyekevu mpole. Sasa yule mtu anaanza kufuata polepole, anataka kujua hakika huyu wokovu huu yaonekana ni njia nzuri, naye yule atavutwa na mwenendo wako. Pigia Yesu makofi. Tusiwe wokovu ambaye mtu anapoona wokovu wako anachukia wokovu. Wacha tuwe wokovu ambaye mtu anapoona wokovu wako anafurahia wokovu wako. Tumsifu Yesu. Twende haraka katika kitabu cha Warumi 6 mstari wa 6.
Kitabu ni Warumi mlango wa 6 mstari wa 6. Mkijua neno hili
Mkijua neno hili
ya kuwa utu wema na ya kuwa
ya kuwa utu wetu
utu wetu wa kale
wa kale Uliosulubishwa pamoja naye,
ili mwili wa dhambi
ili mwili wa dhambi
ubadilike,
ubadilike,
tusitumie dhambi tena.
tusitumie dhambi tena.
Mstari
Wacha tu hapo mwanzo. Ili mwili wetu wa dhambi ibadilike, tusitumie dhambi tena. Maana mwili wetu huu tulikuwa tunatumikia dhambi kitambo, lakini tunapookoka sasa, hii mwili wetu ubadilike tena, tusitumie dhambi tena, tuachane na dhambi, tukafuate Yesu Kristo. Ile ya kale yote tuyaache, tukafuate yale yanampendeza Yesu Kristo. Endelea mstari wa 7.
wa 7. Kwa kuwa yeye aliyekufa
Kwa kuwa yeye aliyekufa
amehesabiwa haki mbali na dhambi.
amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Yeye aliyekufa ambaye ni Yesu Kristo kwa ajili ya sisi. Sasa wacha tuhesabiwe haki mbali na dhambi tena. Dhambi tuachane nayo sasa, tuhesabiwe haki katika njia ambayo inampendeza Yesu Kristo. Wapendwa, mimi sina mengi. Tunapookoka tusimame kama watu waliookoka. Wacha hata yule mwingine ambaye hajaokoka anapokuona wewe, mwenendo wako, kuongea kwako, kumvute yule mtu ambaye hajajua Yesu, akaseme hakika huyu sahi ameokoka, nami pia nataka nifuate huyu Yesu wake. Naye watu wabadilike kupitia wewe. Si ati umeokoka Jumapili unakuja kanisani, lakini unaporudi nyumbani zile tabia zako hujawacha. Kama ni ile vita bado uko nayo, kama ni ile uongo bado uko nayo. Sasa hata jirani anapokuona anasema sasa ule anaenda kanisani kufanya nini? Maana unapokuwa hapa kanisani wewe ni mtakatifu, lakini unapotoka nje utakatifu umevua. Sasa tusiwe hivyo, tembea na utakatifu popote uliko. Simbarikiwe.
Amen. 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 Yes.